Tukielekea kaunti ya Busia, familia moja kutoka Budalangi na furaha isiyo kifani baada ya kaka yao aliyetoweka miaka 40 iliyopita kupatikana akiwa hai. Familia hiyo ilidhania jamaa huyo aliaga dunia kale ya kale, lakini alipatikana pwani ya Kenya majuzi. Zakius Mwasame na mengi.
Ilikuwa ni mbwembwe na furaha isiyokuwa kifani baada ya kaka aliyetoweka nyumbani miaka 40 iliyopita kurejea nyumbani kwao kijijini Budunyi, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia. Kwa mujibu wa kaka zake, Jared Achoki mwenye umri wa miaka 74 alitoweka mwaka 1982 isijulikane alikokwenda. Juhudi za pamoja za wazazi na majirani kumtafuta hazikufua dafu. Sikitisho ni kwamba hakukutana na wazazi wake kwani walifariki miaka ya 90.
Ndugu yangu huyu aliniacha hapa nikiwa na miaka 6, na kutoka muda huo mpaka leo sijawahi muona. Ikawa kwamba sasa hata sura ilikuwa imenitoka, hata madada zangu hawa na mandugu zangu pia naye sura yao ilikuwa imewapotea. Tukasema ya kwamba lakini damu ni damu, hiyo haiwezi potea kabisa.
Jamaa zake wanasema ni majuzi tu, siku za kuhesabu, walipigwa na upepo wa fununu kwamba Achoki angali hai na amekuwa mvuvi kaunti ya Lamu. Ndipo walifunga safari ya Lamu kubisha hodi hapa na pale hadi wamrejeshe nyumbani kwa mara ya kwanza katika miongo minne.
Hata mwenye alisema ya kwamba amekufa, hilo lilikuwa ni lengo kutoka kwa Mungu tumupate. Tangu siku hiyo Mungu ni wa maana na Mungu anafanya maajabu. Mungu akifanya maajabu kwa watu wasione kama Mungu amefanya makosa. Chochote kikitokea, Mungu anakuanga na lengo.
Alas, kumbe damu yao Achoki angalipo tena mzima kama kigongo cha mpigo.
Hata mimi nafurahi kwa ndugu zangu ambao niliwakuta hapa. Bahati mzuri nilipata bado wako, lakini wale ambao wazazi wangu nilipata kama wanapotea.
Ama kweli dau la mnyonge halindi joshi. Ndiyo maana Achoki hakuja na chochote, hakuja na make wala maume, ila uzito wa damu huchoki. Zakis Mwasame, NTV, Busia.